Juma alikuwa kijana wa kawaida sana. Alizaliwa katika familia yenye maisha ya wastani, akalelewa kwa maadili ya heshima, upendo na kujituma. Wazazi wake walimfundisha thamani ya uaminifu na kuishi maisha ya kujitegemea hata kama hakuwa na mali nyingi. Kwa sura yake ya kawaida na mavazi ya kawaida, Juma hakuwa mtu wa kuvutia machoni mwa wengi, lakini alikuwa na kitu kimoja kilichomtofautisha na wenzake: moyo wa dhati uliojaa mapenzi ya kweli. Katika kijiji walichoishi kulikuwa na msichana mmoja mrembo sana aliyeitwa Neema. Alitokea kwenye familia ya hali ya juu kidogo, familia yenye biashara, magari mazuri na maisha ya kifahari. Neema alipenda sana vitu vizuri maishani, nguo za bei ghali, simu mpya kila baada ya muda na kuonekana mahali popote penye hadhi. Alikuwa akivutia wanaume wengi, hasa wale wenye fedha na mali. Juma alipoanza kumwona Neema, moyo wake ulijaa upendo usioelezeka. Alimpenda si kwa sababu ya mali au sura, bali kwa sababu aliiona thamani yake kama mwanamke na kuamini kwamba ndani yake kulikuwa na roho yenye utu. Alikuwa tayari kumpenda kwa dhati na kumjali zaidi ya mtu yeyote. Tatizo lilikuwa moja tu: Neema hakuwahi kumwangalia Juma kwa jicho la mapenzi. Kwake, Juma alikuwa tu kijana wa kawaida asiyekuwa na kitu cha kumvutia. Lakini mapenzi ya Juma hayakufa. Kila mara alipomwona Neema akipita, moyo wake ulipiga kwa kasi kana kwamba unataka kuruka kifuani. Aliwaza ndoto nyingi za maisha ya baadaye akiwa na Neema, ndoto za ndoa, familia na upendo wa kudumu. Hata kama Neema hakumjali, Juma aliamua moyoni mwake kwamba siku moja angemshinda kwa mapenzi ya dhati. Wakati wengine walimcheka wakisema, huwezi kumpata msichana kama huyu, anakupita sana kimaisha, Juma hakuwajali. Alijua hana pesa nyingi, lakini aliweka imani kwamba upendo wa kweli unaweza kuvunja kuta zote. Ndipo safari ya mapenzi yake ya kipekee ilipoanza, safari ambayo ingejaa furaha, maumivu, kujitoa na hatimaye majuto makubwa. Kadri siku zilivyozidi kusonga, wazazi wa Juma waliona wazi jinsi mwana wao alivyozama katika hisia za mapenzi kwa Neema. Hawakuhitaji kuuliza wala kutafuta ushahidi. Tabasamu la Juma kila aliposikia jina la Neema, macho yake alivyong'aa alipomwona akipita, na muda mwingi aliotumia kumfuata, vyote vilikuwa ushahidi wa kutosha. Wazazi walijua mtoto wao alikuwa kwenye safari isiyo salama. Siku moja, baba yake alimuita akamkalisha sebuleni. Kwa sauti tulivu lakini yenye uzito mkubwa akasema, "Mwanangu, tunaona unavyompenda Neema, lakini lazima tukueleze ukweli. Huyu msichana sio wa aina yako. Anapenda sana pesa, mali na maisha ya starehe. Usiweke moyo wako kwa mtu ambaye hata kuona thamani bila mali." Mama yake naye aliongeza kwa sauti ya upole, akimtazama kwa macho yaliyojaa upendo, "Juma, hatukutaki uumie. Tunakuona unavyojitoa, lakini je, unajua kama kweli anakupenda? Msichana anayeishi kwa kufuata anasa hawezi kuishi maisha ya kawaida kama yetu. Atakuumiza mwanangu." Lakini maneno hayo yote kwa Juma yalionekana kama upepo unaopita. Alitabasamu kwa upole na kusema, "Najua hampendi Neema, lakini mimi ninampenda. Mapenzi yangu yatabadilisha moyo wake. Nitamwonyesha kuwa kuna kitu kikubwa zaidi ya pesa, upendo wa kweli." Wazazi waliposhindwa kumshawishi, walimwachia, wakibaki na huzuni mioyoni mwao. Walijua mapenzi ya kipofu yana nguvu kuliko maneno ya onyo. Kuanzia siku hiyo, Juma alizidi kujitoa kwa Neema. Alianza kumtumia ujumbe wa upendo kila asubuhi na jioni, kumpelekea zawadi ndogondogo hata kama zilimgharimu kila senti aliyokuwa nayo. Wakati mwingine alikuwa akipunguza mahitaji yake mwenyewe ili kuhakikisha Neema anatabasamu. Yote haya aliamini yalikuwa njia ya kumwonyesha kwamba upendo wa kweli hauhitaji pesa nyingi, bali moyo safi. Kwa wazazi wake, hali hii ilikuwa kama kutazama mtoto wao akielekea shimoni huku wao wakiwa hawana nguvu ya kumzuia. Walijua hatima ya mapenzi haya ingeleta maumivu, lakini Juma aliendelea mbele akiwa kipofu kwa onyo na ushauri. Juma aliishi maisha yake ya kila siku akiwa na ndoto moja kuu akilini mwake, kumfanya Neema awe wake wa maisha. Kila siku alipoamka, alijua kwamba nguvu zake na juhudi zake zote zingeelekezwa kwake. Hakuwa na pesa nyingi, lakini kila senti aliyopata kutokana na kazi yake ndogo ya ufundi alihifadhi kwa ajili ya kununua zawadi za kumpendeza. Wakati mwingine ilikuwa ni ua dogo alilonunua sokoni, mara nyingine keki ndogo aliyoiweka kwa makini kwenye sanduku zuri. Zawadi hizo ziliambatana na maneno ya upendo aliyoyatunga kwa mikono yake mwenyewe kwenye karatasi. Kila alipompelekea Neema zawadi hizo, moyo wake ulijaa furaha isiyo na kifani. Kumwona akitabasamu hata kwa sekunde chache, Kulitosha kumfanya Juma ajisikie kama mtu mwenye furaha zaidi duniani. Neema alipokea kila kitu kwa mikono miwili, mara nyingi akisema, "Asante Juma, wewe ni rafiki mwema sana." Lakini ndani ya moyo wake hakuwahi kuhisi kitu zaidi ya furaha ya kupokea. Juma hakujua hilo. Kwake kila tabasamu la Neema lilimaanisha kuna nafasi ndogo ya kupenya kwenye moyo wake. Alimfuata kila mahali, akampeleka sokoni, akamsindikiza shuleni na hata kwenye mikutano ya marafiki. Wakati wowote Neema alipohitaji msaada, Juma alikuwa mtu wa kwanza kufika. Kama alikuwa mgonjwa, Juma alihakikisha anapata dawa na chakula. Kama alikuwa na matatizo ya kifamilia, Juma alikaa naye akimfariji. Ndani ya moyo wake, Juma aliona ndoto kubwa za baadaye. Aliwaza siku moja kumvaa suti, akiwa amesimama mbele ya madhabahu, akimvisha pete Neema mbele ya watu wote. Aliota familia waliokuwa nayo, watoto waliocheza bustanini, na maisha ya upendo wa kudumu. Kila ndoto ilimfanya azidi kujitoa kwa nguvu. Lakini upande wa pili, Neema hakuwa na hisia zile zile. Aliendelea kufurahia manufaa ya kuwa na Juma karibu, msaada wake, zawadi zake na kujali kwake, lakini hakuwahi kufikiria kumpenda. Moyo wake uliendelea kutamani maisha ya kifahari, safari za kifahari na mwanaume mwenye mali nyingi. Ndipo safari ya mapenzi ya Juma iliendelea, ikijaa matumaini yasiyo na msingi, huku hatima ikiwa mbali sana na ndoto zake. Maisha yaliendelea kwa kawaida, Juma akizidi kumzunguka Neema kila hatua ya safari yake ya kila siku. Lakini ghafla, hali ya ajabu ilianza kujitokeza. Neema alianza kulalamika mara kwa mara kuhusu uchovu usioelezeka. Alikuwa akichoka haraka hata alipokuwa amekaa muda mfupi tu, na wakati mwingine miguu yake ilianza kuvimba bila sababu. Alipokuwa akicheka na marafiki, ghafla alinyamaza na kulalamika kwa maumivu makali upande wa tumbo lake. Kwanza, marafiki zake walidhani ni tatizo dogo la kawaida, labda uchovu wa msongo wa mawazo au homa ndogo. Lakini hali iliendelea kuwa mbaya kila siku. Macho ya Neema yakawa mekundu, uso wake ukaanza kufifia rangi, na mara nyingi alikuwa akipoteza hamu ya kula. Wazazi wake walipatwa na wasiwasi mkubwa, wakaamua kumpeleka hospitali kubwa mjini. Baada ya vipimo vingi, majibu yaliyotolewa na madaktari yaliwaacha wote wakiwa na hofu. Neema aligunduliwa kuwa na tatizo sugu la figo. Madaktari walieleza kwamba figo zake hazikuwa zikifanya kazi ipasavyo na kama hatapata matibabu ya haraka, maisha yake yangekuwa hatarini. Habari hiyo iliangukia familia yake kama radi, kwani hawakuwa wamewahi kufikiria msichana wao mrembo, mwenye nguvu na maisha ya kifahari angepata maradhi makubwa kama hayo. Kwa Neema ilikuwa mara ya kwanza kuhisi hofu kubwa ya kupoteza maisha. Alianza kulia mara kwa mara, akijiuliza kwa nini jambo hili limetokea kwake. Aliyekuwa wa kwanza kumfariji kila siku alikuwa Juma. Wakati familia yake na marafiki wengine walihangaika na mawazo ya kifedha na upasuaji, Juma hakukoma kukaa kando yake. Kila siku alikuwa akimshika mkono na kumwambia kwa upole, "Usijali, Neema. Utapona, nitahakikisha unasimama tena na tabasamu lako linarejea." Lakini changamoto kubwa ilijitokeza. Madaktari walieleza kwamba tatizo lake lingeweza kurekebishwa haraka iwapo angepata mtu wa kumchangia figo. Kila siku familia yake ilianza kuzungumza kuhusu uwezekano huo, lakini kila ndugu aliyejaribiwa hakufaa au hakutaka kujitolea. Muda ulizidi kuyoyoma na afya ya Neema ilizidi kudorora. Katika wakati huo wa maumivu na wasiwasi, Juma alianza kufikiria jambo moja kubwa, kuwa huenda yeye ndiye suluhisho pekee la kuokoa maisha ya Neema. Habari za maradhi ya Neema zilimkaba koo Juma kana kwamba dunia yote imemlemea mabegani. Alipoambiwa kuwa suluhisho pekee la kuokoa maisha yake ni kupandikizwa figo, moyo wake ulijawa na hofu, huzuni na maumivu. Kila mara alipomwona Neema amelala kitandani hospitalini, macho yake yamekauka kwa machozi na mwili wake ukizidi kudhoofika, moyo wa Juma ulilia kwa uchungu. Alijua Neema alikuwa karibu kupotea, na wazo hilo pekee lilimfanya ashindwe hata kupata usingizi. Siku moja, alipokuwa amekaa kando ya kitanda cha Neema, akimshika mkono kwa upole, machozi yakimlenga, alijisemea moyoni, siwezi kumwachia afe mbele ya macho yangu. Kama kuna kitu naweza kufanya kumwokoa, basi ni lazima nikifanye. Na hapo ndipo uamuzi mkubwa ulipozaliwa. Alikuwa tayari kutoa figo yake kwa ajili ya Neema. Bila kuchelewa, Juma aliwafuata madaktari na kuambia kwamba alikuwa tayari kupimwa ili kuona kama figo yake ingefaa. Wakati familia ya Neema iliposikia maneno hayo, walishangaa sana. Wengine waliona ni kitendo cha kishujaa, lakini wazazi wa Juma walipopata habari hizo, walifurika hospitalini kwa hofu na hasira. Baba yake kwa sauti iliyokuwa imejaa ukali na maumivu alimwambia, "Mwanangu, hujui unachokifanya.
Huyu msichana anakutumia tu. Hata kama ukitoa figo hatakupenda. Usiweke maisha yako rehani kwa mtu asiyekuthamini. Mama yake naye akalia kwa uchungu, akimshika mkono akisema, Juma, tafadhali fikiria tena. Wewe ni mtoto wetu wa pekee. Hatutaki tukupoteze au uishi kwa mateso kwa sababu ya mapenzi yasiyo na hakika. Lakini Juma hakuwa tayari kusikiliza. Alisimama imara mbele ya wazazi wake, akawatazama machoni na kusema kwa sauti yenye msisitizo, najua mnahofia, lakini mapenzi yangu kwa Neema si kitu kidogo. Sitakaa kimya nikimwona akifa. Kama figo yangu inaweza kumwokoa, basi na iwe hivyo, na kama kwa kufanya hivyo nitathibitisha upendo wangu, basi niko tayari. Wazazi wake walibaki kimya, machozi yakiwajaa. Waliona mbele yao sio tu kijana wao, bali moyo uliojaa mapenzi yasiyo na mipaka. Juma alishajitoa na hakuna mtu aliyebaki na nguvu ya kumbadilisha mawazo. Vipimo vya awali vilionyesha kwamba Juma alikuwa mtu sahihi kabisa kumpa Neema figo yake. Madaktari walimuita chumba cha ushauri, wakamweleza hatari zote. Huenda maisha yake ya baadaye yakawa magumu, huenda afya yake ikadorora, na hata kulikuwa na uwezekano mdogo wa madhara yasiyotarajiwa baada ya upasuaji. Lakini Juma hakuonyesha hofu hata kidogo. Alisikiliza kila kitu kwa makini, kisha akasema kwa sauti thabiti, sijali madhara yatakayokuwa kwangu, mradi Neema aishi. Huo ndio uamuzi wangu wa mwisho. Siku ya upasuaji ilipofika, moyo wa familia zote mbili ulikuwa na hofu kubwa. Mama yake Juma hakuacha kumwaga machozi, huku baba yake akitembea tembea kwenye korido za hospitali akiwa hana amani. Kwa upande mwingine, familia ya Neema walijawa na mshangao na aibu kidogo, maana hawakutarajia kijana asiye na mali kama Juma angejitoa kwa kiwango hicho. Ndani ya chumba cha upasuaji, madaktari walifanya kazi kwa umakini mkubwa. Saa zikapita huku familia zikisubiri kwa maombi na wasiwasi. Hatimaye, daktari mkuu alitoka akiwa na tabasamu na kusema, upasuaji umefanikiwa. Figo ya Juma imeanza kufanya kazi vizuri kwa Neema. Mungu amejalia wote wako salama. Habari hiyo ilileta faraja kubwa. Neema alianza kupona hatua kwa hatua, na baada ya siku chache, rangi ya uso wake ilianza kurejea, macho yake yakapata mwanga na tabasamu lilianza kurudi. Kila mtu aliyeingia chumba chake alishangaa kuona jinsi maisha yake yalivyokuwa yameokolewa. Kwa Juma, licha ya maumivu aliyoyapata mwilini, moyo wake ulijaa furaha. Kila alipoona Neema akipata nafuu, alihisi kama ndoto zake zimeanza kutimia. Alijisemea moyoni, hatimaye nitakuwa na nafasi ya kumwona akicheka tena. Hatimaye mapenzi yangu yataonekana kweli. Familia ya Neema walimshukuru Juma kwa dhati. Wengine walimwona kama shujaa, mfano wa nadra wa upendo wa kweli. Lakini moyoni mwa Neema kulikuwa na siri tofauti. Ingawa alihisi shukurani kubwa kwa Juma, hakuwahi kuhisi mapenzi ya kweli kwake. Aliendelea kumwona kama mtu aliyemsaidia, si mpenzi wa maisha yake. Na siri hiyo, ingawa haikuonekana kwa nje, ingeja kuwa mzigo mzito sana kwa Juma siku zijazo. Baada ya upasuaji na siku chache za kupona, Neema alianza kutabasamu tena. Alipomwangalia Juma aliyekuwa amedhoofika kwa sababu ya kupoteza figo moja, alihisi kwa mara ya kwanza labda alihitaji kumjali kijana huyo. Aliinua macho yake na kumwambia kwa sauti ya upole, Juma, umenifanya nipumue tena. Bila wewe nisingekuwa hai. Nimegundua kuwa hakuna mtu anayeweza kunipenda kama wewe. Maneno hayo yalimfanya Juma ajisikie kama dunia yote imesimama kwa ajili yake. Macho yake yalijaa machozi ya furaha na moyo wake ulibubujika na shukurani. Kwa mara ya kwanza aliamini ndoto zake zimeanza kutimia. Aliamini kuwa kujitolea kwake kulikuwa na maana, na sasa angeishi maisha ya upendo na Neema. Wakati wa kupona, Neema alianza kumruhusu Juma kuwa karibu zaidi. Alikubali kushika mkono wake hadharani, kumtambulisha kwa marafiki wake wachache kama mtu aliyemsaidia kuishi, na hata kumtazama kwa tabasamu za kipekee. Kwa Juma, ishara hizo ndogo zilitosha kuthibitisha kwamba mapenzi aliyoyavumilia kwa muda mrefu hatimaye yamelipwa. Alirudi nyumbani akiwa na moyo uliojaa matumaini. Aliwaambia wazazi wake kwa furaha, mnaona, nilikuwa sahihi. Neema sasa ananijali, mlikuwa mnanikataza bure. Wazazi walimtazama kwa huzuni, hawakutaka kumvunja moyo, lakini ndani yao walihisi mashaka makubwa. Walijua kuna tofauti kubwa kati ya shukrani na mapenzi ya kweli. Kadri miezi michache ilivyopita, Juma alihisi maisha yake yamejaa mwanga mpya. Alimpeleka Neema matembezi ya jioni, wakakaa pamoja kwenye bustani, wakizungumza kuhusu ndoto za baadaye. Juma alizungumza kuhusu familia, kuhusu nyumba ndogo yenye furaha, na kuhusu kujenga maisha ya upendo.
Neema alisikiliza, akitabasamu na kukubali kichwa kwa vichwa, ingawa ndani ya moyo wake ndoto hizo hazikuwahi kumvutia. Kwa Juma, huu ulikuwa wakati wa furaha wa kweli. Aliamini kwamba upendo wake hatimaye umezaa matunda, lakini hakujua kwamba alichokuwa anaona ni kivuli tu cha mapenzi ya kweli. Shukurani ya Neema ilikuwa ya muda na moyo wake bado haukuwa wake. Furaha hiyo ilikuwa ni ukungu tu ukificha mawingu mazito ya maumivu yaliyokuwa yanakaribia. Baada ya furaha ya mwanzo kuonekana, Juma hakujua kwamba dhoruba ilikuwa ikijiandaa. Siku zilivyopita, Neema alianza kuonesha tabia tofauti. Tabasamu lake lilianza kuwa dogo na lisilo la kweli. Maneno yake ya upendo yalipungua na mara nyingi alionekana kutokuwa na subira mbele ya Juma. Mara moja, Juma aligundua kuwa Neema alianza kutoka na wanaume matajiri kwa siri. Aliambiwa na baadhi ya marafiki wa Neema kuwa alikuwa akikutana na wanaume wenye mali na nafasi za kifedha. Moyo wa Juma ulilia ndani yake, lakini hakuweza kuonyesha hofu au hasira. Badala yake, alijidharau na kudumisha upendo wake. Neema alianza kumdhalilisha kimya kimya. Alipokuwa pamoja naye, mara nyingi alimwambia maneno makali, akimkosoa kwa kila jambo dogo. Mara nyingine alimwachia peke yake wakati alitakiwa kumpa kipaumbele, na Juma alijitahidi kutokuwa na hasira. Alijua kwamba upendo wake ulikuwa mkubwa kuliko maumivu aliyoyapata. Hata hivyo, maumivu yalianza kuunda mzigo mzito moyoni mwa Juma. Alijaribu kujieleza kwa Neema mara chache, akimwambia, "Neema, moyo wangu upo kwako. Tafadhali nisikilize," lakini maneno yake yalikuwa kama upepo unaopita bila kuwa na athiri yoyote. Neema alionekana kutopata haja ya kubadilika au kuonyesha mapenzi ya kweli. Juma alijua kuwa kila siku aliyoishi karibu na Neema alikuwa akipoteza sehemu ya moyo wake. Lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa aliyokuwa nayo, alibakia imara, akiendelea kumjali, kumlinda na kumsaidia kama awali. Alijisemea, siku moja atagundua upendo wangu wa kweli, siku moja atabadilika. Ndani yake, aliendelea kuota ndoto ya maisha ya furaha pamoja na Neema, licha ya ukweli kuwa mpenzi wake alihofia mali zaidi ya upendo. Lakini ukweli huo ulikuwa mzito, na siku nyingine zingekuwa changamoto ambazo hazingekuwa rahisi kwa moyo wa kijana aliyejitoa kwa dhati. Siku moja, Juma alipokuwa amekaa kando ya dirisha lake, akitazama jiji lenye mwangaza wa jioni, alishuhudia jambo lililomvunjia moyo kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwa mbali, aliona Neema akicheka kwa furaha isiyo na kifani, mkono wake ukiwa umeinuliwa na mwanaume mwingine wa kifahari, mwanaume ambaye alitawala kila kitu alichokitaka. Macho ya Neema yalikuwa yakiangaza furaha, lakini macho ya Juma yalijaa huzuni na uchungu. Kwa mara ya kwanza, Juma alihisi kama kifo cha ndani. Moyo wake ulivunjika vipande vipande, kama mawe madogo yalivyoanguka kwenye maji. Kila jambo alilokuwa amelifanya, kila jioni aliyokuwa akitumia kumtazama Neema akitabasamu, kila zawadi aliyokuwa amempelekea, sasa yote yalionekana kuwa bure. Alijikuta akikumbuka kila onyo lililotolewa na wazazi wake, maneno yaliyojaa hekima na upendo, maneno aliyoyapuuza kwa kudhani mapenzi yake yangeweza kubadilisha ulimwengu. Alikumbuka maneno ya baba yake, "Mwanangu, huyu msichana anakupenda tu pale unapoleta manufaa, sio wewe." Alikumbuka maneno ya mama yake, "Juma, usijitoe kwa ajili ya upendo usio na hakika. Utajuta." Kila maneno hayo yalichukua nafasi yake katika moyo wake uliovunjika. Juma alikumbuka pia kujitoa kwake mwenyewe, figo lake, maumivu aliyopata, kila kizuizi cha maisha yake aliyekabiliana nacho kwa ajili ya Neema. Na sasa alijua kwa dhahiri kuwa maisha yake yalikuwahi kupewa mtu ambaye hakuwahi kumpenda kweli. Moyo wake ulijaa huzuni na macho yake yalijaa machozi aliyoyaficha kwa muda mrefu. Aliketi kimya, akijisemea kwa sauti ya chini, "Nimejitoa kabisa kwa mtu ambaye hakuwahi kunipenda. Nimepoteza sehemu yangu ya mwili na moyo wangu kwa ajili ya upendo usio na hakika." Majuto yake yalikuwa makali zaidi kuliko maumivu ya mwili aliyoyapata baada ya upasuaji. Hapo Juma alijua kuwa ndoto zake, mapenzi yake yote yalikuwa yameishia kwa uchungu pekee. Kila sauti ya jiji, kila mwanga uliopita dirishani, kila kumbukumbu ya Neema ilimwacha akilia kimya, akijuta na kuhisi kupoteza thamani yake mwenyewe. Moyo wa kijana aliyejitoa kwa dhati sasa ulikuwa mzito kwa huzuni isiyo na kifani. Juma aliendelea kukaa kimya, akijisikia mwili wake mzima ukichomoka kwa maumivu yasiyoonekana. Muda mzima aliyejitoa kwa Neema ulikuwa umeishia kwa hali ya kusikitisha. Aliangalia kwenye mwanga wa jua unaoingia dirishani, akijisemea kuwa maisha hayakuwa kama alivyotarajia. Hakukuwa na furaha ya kudumu, hakuna tabasamu la upendo la kweli, hakuna maisha ya pamoja yaliyojaa shangwe. Kila kitu kilikuwa kimepotea, kama ukungu uliofutwa na jua kali.
Mara nyingine alijikumbusha maneno ya wazazi wake, maneno aliyoyapuuza kwa dhana ya kuwa upendo wa dhati unaweza kubadilisha kila kitu. Sasa alijua kuwa hekima ya wazazi wake ilikuwa sahihi. Kila onyo lililotolewa lilikuwa kielelezo cha mapenzi yasiyo na hatari, mapenzi yanayohitaji heshima na uwazi wa hisia. Aliweza kuona wazi kuwa kujitoa kwake, hata kwa kiwango kikubwa zaidi, hakutahakikishia mapenzi ya kweli kutoka kwa mtu asiyekuwa tayari kumpenda kwa dhati. Ndani yake, Juma alijua funzo moja muhimu: upendo wa kweli hauwezi kuhitajika kwa kujitolea kwa nguvu, wala hauwezi kupandikizwa katika moyo wa mtu bila mapenzi ya kweli. Aliamua kuanza safari mpya, safari ya kujipenda na kuthamini maisha yake bila kulazimisha wengine kumpenda. Hali ya maumivu aliyopitia ilikuwa kioo cha ukweli. Mapenzi yasiyo na uwazi yanaweza kuwa sumu, lakini kutoka maumivu hayo kuna nguvu ya kujitambua. Baada ya siku chache, Juma alianza kuacha kuangalia nyuma. Aliamua kuwa na maisha yake, kujenga ndoto zake binafsi na kuacha kumbukumbu za Neema ziwe mzizi wa mafunzo badala ya uchungu. Hapo alijua kuwa hata kama alijitolea zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, hatimaye upendo wake wa kweli ni wake kwa kujipenda mwenyewe. Hadithi ya Juma ni kumbusho kwa wote. Kujitoa bila mapenzi ya kweli kunaweza kuleta maumivu, na thamani ya mtu haipimwi kwa kujitolea kwake pekee. Upendo wa dhati ni ule unaopatikana kwa uwazi, heshima na kujitambua, sio kutegemea manufaa au mali. Hapo Juma alianza safari mpya ya maisha, akiwa na moyo uliojifunza, akili iliyoimarika na furaha ndogo ndogo ya kujitambua. Ingawa alijua kwamba sehemu ya mwili wake ilikuwa imetolewa kwa mtu asiyemjali, moyo wake sasa ulikuwa wazi kwa matumaini ya siku zijazo. Hii ilikuwa hadithi ya upendo, kujitoa, usaliti na hatimaye funzo la maisha ambalo haliwezi kupuuzwa.